الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumsifu na kumtukuza, rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, bado tunaendelea kuingia kwenye darsa liliyosimama huko kabla ya wiki mbili, tukieleza nasaha za al-Imamu al-Barbahari, Allah mrehemu, akikuelekeza wewe na mimi ili tuweze kuelewa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyokuwa sahihi, na tuelewe dini ambayo tutaufata na hali ya kuwa tumepotea. Maneno yake yalianzia kutoa nasaha aliposema, wa'lam rahimakallah anna ad-dina innama jaa min qibalillah. Elewa Allah kurehemu ndugu yangu, elewa Allah kurehemu kwamba dini aliyotaka Allah watu wafate ni ile inayewafunza watu yale yaliyotoka kwa Allah na mtume wake. Hiyo ndio dini Allah Jalla Jalaluhu ametaka watu waelekee na wafuate. Ni dini ambayo inawafunza watu yale yaliyotoka kwa Allah na mtume wake, sio maneno ya watu au rai za watu au mapendekezo ya watu au matamanivu ya watu, lakini ni yale yaliyotoka kwa Allah na mtume wake. Tukawa tumesimama baada ya maneno marefu aliyokuwa anazungumzia kwenye nukta ya watu wanayezua katika dini, kwamba kuzua katika dini ni moja katika mambo mabaya yani mtu amefanya na yanamrejelea mwenyewe anayeyazua, na kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala hauna lolote wala chochote, hauna lolote wala chochote. Kisha akaja akatuambia baada ya maneno aliyesema kwamba dini haikuwekwa kwa kutokana na fikra za watu na rai za watu. Lam yudau ala uquli rijali wa araihim, dini haijawekwa kwa ajili ya fikra za watu na rai zao. Yani rai za watu na fikra zao ndio zituwekee sisi mwongozo. La, Allah hakutaka hivyo, lakini mwongozo ni kutoka kwa Allah na kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akaongea akasema, wa ilmuhu inda Allahi wa inda rasulihi, ufafanuzi wa hii dini, ufafanuzi wa hii dini uko kwa Allah, ni jukumu lake Allah na mtume wake. Ufafanuzi wa hii dini kwamba hapa inatakiwa iwe hivi, hapa inatakiwa iwe hivi, huyo ufafanuzi hauko kwa mtu yoyote, uko kwa Allah na mtume wake. Hapo ndio tunasimamia. Kisha tunaendelea, maneno yake anaendelea kutoa nasaha, anasema fala tattabi shay'an bihawaka, fala tattabi shay'an bihawaka, usithubutu kufuata jambo lolote ndani ya dini kutokana na matakwa yako. Na usithubutu kufuata jambo lolote kwenye dini Kutokana na gisi matakwa yako ndio yanataka. Maadama matakwa yako yanataka kitu fulani, basi hapo ndio unakiweka katika dini kifatwe, na matakwa yako hayakitaki, haukifati katika dini, hauandikiwi chochote, hauandikiwi chochote, kwa sababu wewe haujafata dini ya Allah. Dini ya Allah ni kuelekea na kufuata litibaa, lakini wewe hapo umefuata matakwa yako. Madama kile kitu ndio kile unachotaka wewe unakifata, lakini ikiwa ni kinyume na kile unachotaka hautakifata, hata kama ukikifuata haupati thawabu. Ay la tattabi shay'an bihawaka wa raghbatika, maana yake usifati jambo lolote ndani ya dini kwa matakwa yako, kwa matamanivu yako na matakwa yako. Walakin yakunu hunaka, walakin yakunu hunaka wa raghbatuka tabi'aini lima jaa anillahi wa rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Lakini walakin yakunu hawaka, lakini ukitaka wewe uandikiwe thawabu yale matakwa yako, yakunu hawaka, yale matakwa yako, wa raghbatak, na yale mapendekezo yako, vifuate mwelekeo wa Mtume, vifuate maelekezo ya Mtume. Mathalan, ulikuja msikitini ukatamani au unatamani wewe kuingia msikitini upitie mlango huyu, ndio matakwa yako, na hautaki kuingia msikitini ila kupitia huyu mlango. Tufaradhishe ikiwa mafunzo ya Mtume nakwambia hapana, pitia mlango wa nyuma. Acha matakwa yako, ingia msikitini ukipitia mlango wa nyuma. Hapo unakuwa wewe matakwa yako na matamanivu yako vimefuata mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo lolote katika dini hii ambalo wewe unatamani kulifanya kwa sura fulani, mfano kijana Mwenyezi Mungu amempa uwezo, ana harusi, anatamani harusi yake aifanye sawa na jinsi matakwa yake anataka, jinsi vijana wenzake wanampangia, ndio hawa. Kisha anakuja anaambiwa na wanavioni, hapana, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam anataka unapofanya ndoa uifanye kwa utaratibu huyu. Wakati huyo lazima aache yale matakwa yake yeye na programu alizotaka yeye kwenye ndoa yake, afuate matakwa ya Mtume. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka tu, na haya ndiyo anatuhusia kwayo shekhi wetu Alimamu Al-Barbahari. Bali yakunu hawaka wa raghbataka tabi'aini lima jaa ani rasuli sallallahu alayhi wasallam, bali yawe matakwa yako, matamanivu yako, wa raghbatuka, na matakwa yako, tabi'aini, vyenye kufuata yale yaliyokuja kutoka kwa Mtume. Waulize watu, alilolitaka Mtume kwenye hili ni lipi? Alilotaka Mtume ni hili. Hata kama wewe ulikuwa unapenda mengine kinyume na hayo, basi chukua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, chukua ya Mtume, kwa sababu ndio usalama kwako na ndio amani kwako. Sawa. Ikiwa kuna kitu umekipenda sasa na ukatamani kukitekeleza, kiwe ni kitu ambacho kimependwa pia na Mtume. Fala tahwa illa ma jaa anillahi wa rasuli, wewe usitamanii wala usipendelei isipokuwa kile kilichotoka kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Basi bana, sherehe zote mmeweka kwenye ndoa yangu, hakuna hili, hakuna hii, hakuna, nitafanya walima, nitafanya walima.
Kwa sababu hiyo imetoka kwa Allah na mtume wake. Haya mengine yote sakhita, yameondoka. Nasema fala tahwa, usitamani illa ma jaa anillahi wa rasulihi, isipokuwa kile kilichotoka kwa Allah na mtume wake. Wala targhab illa ma jaa anillahi wa rasulihi, wala usipendelei kuwepo kitu chochote kwako ila kile kilichotoka kwa Allah na mtume wake. Hadha huwa sabilu najat. Ukiwa hivyo basi elewa umepita njia ya kuokoka. Hii ndio njia ya kuokoka, ndio njia itakayokuokoa. Usiwe unatamani chochote kile ila kile kilichotoka kwa Allah na mtume wake. Ukifanya hivyo wewe umesalimika na balaa kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini ndugu zangu Waislamu tukataliwe au tukatazwe sisi kufata katika mambo yanayopendekezwa na matakwa yetu? Kwa nini hilo likatazwe? Yaani wewe kufata yale ambayo matakwa yako yanataka, chenye matamu, yani santima zako zinataka ndo uende. Kwa nini ukatazwe hivyo? Kwa nini? Idha tabata hawaka sirta min alladhina tabau ahwaau, kwa sababu ukifata matakwa yako, ukifata yale ambayo unayeyatamani ndio yawe sheria kwako, utakuwa katika wale wanayefuata matakwa yao. Walam yattabi'u alwahya almunazzala, na hawafuati wala hawajafata wahi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama kile walichokitenda ni safi, lakini wamekitenda kwa sababu ndicho matakwa yao, hawaandikiwi chochote katika thawabu, hawaandikiwi chochote katika thawabu, kwa sababu kuwepo kwao wametekeleza jambo hilo ni kwa sababu limekubaliana na yale matakwa ya nafsi zao, sio kwamba wamelitenda kwa sababu limekubaliana na sheria. Kwa dalili kama kwamba laiti lile wamelitenda lingekuwa ni tofauti na jinsi wanataka wao, hawangelitenda hata kama Mungu na mtume wametaka. Ndio maana hata kama akilitekeleza kwa sababu ya matakwa yake haandikiwi chochote. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, fa in lam yastajibu laka, ikiwa hawajaitika wakakuelekea kwa yale unayowaambia mtume, fa'lam annama yattabi'una ahwaahum, maadama hawajakutii wewe, hawajakuistika yale unayowaambia, unawakataza acheni haya, fanyeni haya, acheni haya, fanyeni haya, wakawa hawataki kukufata kwa yale unawaelekeza, wakafanya wanavyojitakia wao. Fa'lam annama yattabi'una ahwaahum, hapo kuwa na yakini kabisa kwamba hao hawafuati dini, lakini wanafata matakwa ya nafsi zao. Ndio maana ulipowaambia fanyeni hivi hawajakutii, acheni hivi hawajakusikia. Ndio yale unamwambia kijana na binti, mnataka kufunga ndoa ya kidini na sunna, fanyeni hili na hili na hili na hili, lakini wanayakaidikia, wanafanya ya kwao. Basi hawa hawajafata ndoa ya dini, wamefata ndoa ya matakwa yao. In lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum, kama hawajakuitikia yale umewaelekeza ewe Mtume, basi usiwi na shaka, kuwa na yakini kwamba hao wanafata matakwa ya nafsi zao. Waman adallu mimman ittaba hawahu bighairi hudan min Allah, na ni nani mpotevu zaidi Kuliko yule anayefata matakwa ya nafsi yake pasina maelekezo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Allah hapa anaonyesha kwamba mtu akiamua kuwa anafata katika dini mambo kwa sababu yanakubaliana na jinsi anataka yeye, huyo amepotea, huyo amepotea. Hata kama katika yale ambayo yeye alikuwa anayataka akayatekeleza ni baadhi ya mambo mazuri, lakini anayafanya kwa sababu yamekubaliana na matakwa yake, na yakija kinyume na hivyo hafanyi lolote, huyo amepotea. Ndio maana Mungu anasema waman adall, nani mpotevu zaidi kuliko yule anayefata matakwa ya nafsi zake yake bila mwongozo na maelekezo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala hawaongozi njia iliyonyooka watu madhalim, hawaongozi njia iliyonyooka watu madhalim, yani watu wenye kudhulumu nafsi zao. Katika Suratul Qasas aya hii. Kumbe ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutahadharisha tufata matamanifu, kufata santima. Yaani kwenye santima zako zinalala na zinamili, ndio unataka uvutie mambo yote huko. Mwenyezi Mungu anakataza hilo. Muislamu afate mambo ya dini kwa kuwa yamekubaliwa na Mwenyezi Mungu na yamesemwa na Mtume, hata kama wewe haukuwa unayapenda, lakini yapende kwa sababu yamesemwa na Mtume. Na lile ambalo umelipenda wewe, maadama halijasemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, wewe uliache, hata kama nafsi yako ililipenda, achana nalo, kwa sababu ukilitekeleza tu kwa sababu ya matakwa yako, unapata chenye nafsi yako inataka, kwa Mwenyezi Mungu hauna kitu. Ni mfano wale watu wanafanya ziara, sherehe za kusherekea kuzaliwa Mtume. Sisi tunapenda kusherekea kuzaliwa kwa Mtume, lakini mnapenda, mnataka nyie, ni matakwa yenu, ni matamanivu yenu, ni hawa. Lakini Mtume yeye hajasema mfanye hivyo, na Allah hajasema mfanye hivyo, bali Mtume amekataa msimfanyie hivyo. Sasa kinachotakiwa hapa, ili uonekane wewe ni mpenzi wa dini ya Allah, kuwa na yale aliyoyataka Mtume. Acha yale unayeyataka wewe, hata kama umeyapenda. Huyo ndio mwanadini. Lakini kwa sababu tu umependa hilo jambo, ukaona hauwezi kuliacha, ukalifanya eti ni kwa ajili ya kumpenda Mtume, we muongo. Wewe unasema uongo, kwa sababu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama hakukuachia nafasi ya kukiona kinachopendeza katika dini sawa na matakwa yako, au kukichukia kitu ndani ya dini sawa na matakwa yako. Lakini utakipenda kitu katika dini kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au mtume wake wamekipenda, na utakichukia kwa sababu Mwenyezi Mungu au mtume wake wamekichukia. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kubainisha katika Qur'an, katika Suratul Maida, Allah anasema fahkum bainahum bima anzala Allah wala tattabi ahwaahum amma jaaka minal haqq. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwambia nabii yake Dauda alayhi salam, baada ya kumtunuku neema ya uongozi, neema ya usimamizi, neema ya unabii, kisha akampa neema ya usimamizi na uongozi. Akasema, ya Daud, inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Sawa, tumekujalia uwe kiongozi katika dunia. Sawa, kule kwa Daud. Kisha akamwambia tumekujalia kuwa kiongozi kwa watu, utafanyaje? Fahkum bainahum bima anzala Allah. Kwa hiyo kuwa Hakimu baina yao, wahukumu baina yao kwa yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu. Wala tattabi alhawa, usifate matamanifu, usifate matakwa ya nafsi yako, kwa sababu ukifata matakwa ya nafsi yako utapotea, utapotea njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima ufate yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha na uache yale ambayo amekukataza. Na ukiwa kinyume na hayo, basi elewa kwamba utakuwa umepotea njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni kwenye ile aya ya kule kwenye Sura Swad kuhusu Daud alayhi salam. Allah alimpa neema ya unabii, akampa neema ya uongozi, kisha akamwambia, ewe Daud, tumekujalia kuwa kiongozi kwa watu. Sasa ufanyeje? Fahkum bainahum, kuwa kiongozi baina yao, wahukumu baina yao kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya nini? Amekupa. Wala tattabi'il hawa, wala usifati matakwa yako. Hiyo inakuja sambamba na hii aya tuko nayo mbele yetu katika Suratul Maida. Hapa Allah anasema fahkum bainahum bima anzala Allah wala tattabi' ahwaahum, wahukumu baina yao kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, wala usifati matakwa yao, usifati matamanivu yao. Amma jaaka minal haqi, ukaachana na yale yaliyokujia katika haki. Hii ni katika Suratul Maida aya 48. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaamrisha kufuata yale yaliyotoka kwake na anatahadharisha kufuata matakwa na matamanivu ya nafsi zao. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kumwambia mtume wake. Haya anaambiwa mtume, anaendelea kumwambia thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun. Kisha mtume, tukakufanya wewe uwe kwenye njia ya jambo letu iliyokuwa wazi, uwe kwenye njia ya jambo letu iliyokuwa wazi, njia ya dini ya Allah iliyokuwa wazi. Tukakuweka mtume ndio upite njia hiyo kwa amri ya Allah na maelekezo ya Allah. Fattabi'ha, fuata njia hiyo, wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun, wala usifuate matamanivu ya wale wasioelewa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasioelewa njia ya Allah, wakenda sawa na matakwa yao, sawa na matamanivu yao, sawa na yale wanayoyahitaji wao, hawakwenda sawa na jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka. Innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a, hakika hawatokusaidia chochote kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana Allah anamuelekeza mtume wake asiwasikie walimwengu, asisikie walimwengu kwenye matakwa yao, asisikie matakwa ya walimwengu kwenye dini ya Allah, hata kama wakimtishia kumnyima baadhi ya vitu au wakimpendekezea kumpa vitu, asisikie matakwa yao. Kwa nini Allah? Kwa sababu wao hawawezi kumnufaisha chochote, Allah hajataka. Innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a, hakika wao walimwengu ambao wanaotaka ufate matakwa yao hawatokutekelezea au kutosheleza kwa chochote kile kinyume na Allah.
Ni kama matakwa ya walimwengu leo kwamba tuende sambamba na wanavyotaka wao. Siku kama hii ya leo, na sisi tufurahi, tufanye sherehe, tuandae vyakula kwa mafamilia yetu. Ukifanya hivyo, wanaona kama ule mtu ule ndio yuko bien civilisé, ule yuko civilisé, kuna civilisation sana ule kichwa chake kiko tu kimejaajaa mambo yeye hayaeleweki. Wanakupa sifa kama hiyo, na wewe unaona sifa wanazokupa kwamba ule mtu yuko sawa, anaishi na watu vizuri, huyo mtu ameendelea, hakubanwa banwa na zile fikra za kizamani zinazowafanya watu kuchelewa wasioni maendeleo. Wewe ukachelea haya maneno wanayatoa wao kama kuwachafua wale wenye kufuata sunna za Mtume, ukaona zile sifa zao za kukusifu kama wewe umefunguka, uko wazi, uko sawa, uko civilize zaidi, maana umeendelea. Maadama yale matakwa yao umeyafata, elewa kwamba lan yughnu anka min Allahi shay'a, wallahi hawawezi kukutoshelezea chochote kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama wote wataamua wakupende na wakusifu, hawawezi kukufanyia chochote ila kile Allah jalla jalaluhu alikuandikia. Na ukiwa umekataa matakwa yao ukabaki kwenye sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakakuchukia kwa hilo, wakakusema vibaya, wallahi hawatakupunguzia chochote alikuwa Allah amekuandikia. Ndio msimamo wa mwaminifu, ndio msimamo wa mwaminifu, anakuwa hivyo. Wa inna dhalimina ba'dhuhum awliya'u ba'd, na hakika wale wenye kudhulumu nafsi zao ni marafiki baadhi yao wao kwa wao, wao kwa wao ni aulia, ni marafiki, ni wapenzi baina yao wao kwa wao. Na ndio maana wasikuingize mapenzi yao mpaka na wewe ukaghilibika ukaamua kuwa kama walivyo wao. Wallahu waliyul muttaqin, naye Allah jalla jalaluhu ni mpenzi na ni rafiki wa wacha Mungu. Kumbe chagua kuwa mcha Mungu ili uwe rafiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usiwe rafiki wa hao kwa sababu ya sifa zao kwako wewe. Fa anta baina amrayn, ndio anasema shekhe hapa, wewe chagua moja ya mambo mawili. Wewe uko baina ya moja ya mambo mawili, imma an tattabia ad-dina sahiha wa imma an tattabia al-hawa la thalitha lahuma. Kwenye dini ya Allah, imma uwe umefata dini, bimaana umefata jambo liko na muongozo wa kitabu na sunna, ndio maana kufata dini. Imma ufate dini, yani ni jambo ambalo lina muongozo wa kitabu na sunna, au ufate matakwa yako. Hakuna la tatu. Ima wewe ni umepata dini ambalo ni jambo limekubaliwa na kitabu cha Allah au limepasishwa na sunna ya Mtume, hapo umefata dini. Au umeamua kufata matakwa yako au matakwa ya mtu fulani, na hiyo sio dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falwajibu ala linsani an yahdhara min hawahu, kumbe ni wajibu kwa mwanadamu aogope matakwa yake. Fa innahu qad yaslamu min ibadati al-asnami wal ajari wal ashjari wal qubur, kwa sababu mtu anaweza akasalimika kufanya shirki, anaweza akasalimika kufanya shirki. Tumeruka. Kwa hivyo mwanadamu hauna la tatu ambalo utakayoambiwa kufata, ima ufate sunna au ufate matakwa yako, hauna la tatu. Ukifanya hivyo itakuwaje? Sasa fatamruka min ad-dini fatakhruja min al-islam, utapokuwa umefata matakwa yako umechomoka katika dini.
Almuruq huwa alkhuruj, kutoka katika Uislamu, bimaana unakuwa nje ya dini. Man ittabaa hawahu fa innahu yamruqu min ad-din walau ala al-mada al-ba'id. Mtu mwenye anaendelea kufata matakwa yake kwenye dini, huyu hata baada ya muda mrefu atatoka tu kwenye dini, atatoka tu kwenye dini. Iko siku patamjia kitu kiko mbali na dini, lakini anakipenda, atakifuata kwa sababu yeye ni mtumwa wa kufuata matakwa yake, na huyo atakuwa ametoka katika dini. Awalu shay'in yatasahalu fil mukhalafati wal hawa, kwa sababu huyu atakuwa kitu cha kwanza kumtokea anakifanyia wepesi, kwa sababu yeye anapata matakwa yake, ana khalifu kwa sababu ya matakwa ya nafsi yake. Kinaanza kidogo kidogo, yani ana khalifu sheria ndio hii, lakini mimi nataka hiki, anaenda kwenye kile anataka, ndo anaanza. Awalu shay'in yatasahalu fil mukhalafa wal hawa, kitu cha kwanza ambacho kinamwanza mwanadamu ni kupuuzia mafunzo ya dini, kisha unaenda kule kwenye roho yako inataka, unaenda taratibu mwanzoni, lakini ndio gisi hali inaenda inakuwa, thumma yataadham itibau lhawa, kisha kufata kwako matakwa vinakuwa kwenye mwili wako na kwenye nafsi yako mpaka inakuwa kwenye daraja hauwezi kujizuia kufata santima yako, ila an yakhruja min ad-din, mpaka kuna siku huyu atatoka ndani ya dini ya Uislamu bila kujua kama ametoka kwa kufata matakwa yake. Alienda anafata matakwa yake, santima yake, mpaka kuna siku atakwenda nje ya dini. Kuna watu ni Waislamu, unasikia amepelekwa kanisani kufunga ndoa na binti asiyokuwa Muislamu. Kwa sababu gani? Hadhihi hiya alhawa, matakwa. Yani alienda na santima zake zinampeleka, ikiwa na dharau, ikiwa mpaka isikuwa anampenda binti, si Muislamu. Akimpenda binti si Muislamu. Ule akamwambia, bwana, mimi sitokubali mpaka unioe kwa mila yangu. Maadama yeye aisha kuwa ni mtumwa wa nafsi yake, ataona wepesi kwenye nafsi yake kumfata huyu binti kanisani, akamwagiwe maji, afungishwe ndoa. Sababu kubwa ni ile alizoweza nafsi yake kuipa maamuzi, kila chenye inataka iko nyuma yake. Na huyu anakuwa kama alivyosema Mwenyezi Mungu, fayasiru dinuhu hawahu, huyu dini yake inakuwa ni matakwa yake, wala sio yeye Mungu anataka na mtume wake. Kama qala jalla wa ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Jathia, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilm wa khatama ala sam'ihi wa qalbi wa ja'ala ala basarihi ghishawa. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea mtu kama huyo ambaye moyo wake umeisha kuwa ndio unammiliki na unamtawala. Allah anasema afaraait, unasemaje? Unasemaje kuhusu yule ambaye kajalia Mungu wake ni matakwa yake? Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, unasemaje yule ambaye amejalia Mungu wake yawe ni matakwa yake, atapona? Ndio suala. Unasemaje huyo atapona? Wakati matakwa yake popote atampeleka, yuko tayari kwenda, huyo atasalimika? Jawabu, hasalimiki, hasalimiki kabisa. Bali huyu kuona kwamba hawezi kusalimika, Allah Ameleta akahakikisha kwa maneno ya kufuata mafuhumu ambayo tumeishaielewa kwa ulizo lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa adallahu Allahu ala ilm, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa mwenye kumpoteza kutokana na kufuata kwake matakwa yake, hata kama ana elimu atapotea, hata kama ana elimu atapotea. Ndio maana unaona baadhi ya watu mwambie ni daktari, lakini yuko kwenye bid'a, tena analala kwenye bid'a, anakufa kabisa. Usidhani kwamba yeye kufuata yale ndiyo haki, akafata matakwa ya nafsi yake, ikawa matakwa yake ndiyo Mungu wake. Mahala popote ataelekezwa na santima zake atakwenda. Ndio maana ile elimu yake kichwani haifanyi kitu. Wa adallahu Allahu ala ilm, Allah subhanahu wa ta'ala atampoteza huyo hata kama kuna elimu anayo. Wa khatama ala sam'ihi wa qalbi, atagonga muhuri kwenye masikio yake, ataambiwa haki lakini hatasikia. Wa qalbihi, na atagonga muhuri kwenye moyo wake, ataijua haki lakini hatoifuata. Wajaala ala basarihi ghishawa, atajalia Allah kwenye macho yake ukingo, pazia, kifuniko ambacho kitamfanya yeye asione anaelekea wapi. Kwenye macho yake patakuwa pazia. Matokeo yake ni nini? Itibau lhawa, itibau lhawa, kufuata matakwa. Ndugu zangu, kufuata santima. Ukiwa mtu ambao unafuata venye santima zako zinataka, venye nafsi yako inataka, basi elewa iko siku hata kwenye dini utatoka bila kujijua. Falhawa ilahun akhar, ndugu zangu, kufata matakwa ya nafsi ni Mungu mwingine ambayo mtu anajiwekea, bimaana ni kitu kingine unachokiabudu kingine tena, kama jinsi wale wanaabudu masanamu na wewe unajikuta unaabudu matakwa yako, kama qala jalla wa ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya hiyo kwamba kuabudu matakwa yako kwako unaifanya kama Mungu. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, kajalia Mungu wake ni matakwa yake. Walaysa shirku maksuran ala ibadati sanami au alwathani, wala shirki, ndugu zangu, usikae unafikiri eti ni kwa wale wenye kuabudu masanamu tu au wenye kuabudu mizimu, hao ndio washirikina, ukaona hao ndio washirikina tu. Wewe ukaona kama kufata wenye nafsi yako inataka hivi sio katika shirki, la, bali katika shirki, kwa sababu unajalia matakwa yako mahala pa amri ya Mungu na mtume wake, mahala pa amri ya Mungu na mtume wake. Allah anakukataza jambo, lakini kwa sababu wewe unalitaka linakuwa kama kisi unavyotaka, vile vile ulivyotaka wewe. Sasa wewe tuseme haya matakwa yako kwako ni nani? Ni guide, ni kiongozi, yanakupeleka jinsi unavyotaka. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tujilinde kufata matakwa ya nafsi zetu, tusije kuingia katika wale wanayeabudu matamanivu yao. Falhawa ilahun akhar walaysa shirku maksuran ala ibadati sanami alwathan, sio shirki kuabudu masanamu tu au kuabudu mizimu peke yake, bal hunaka shay'un akhar wa huwa alhawa, bali kuna kitu kingine pia ni shirki ambao ni mtu kufata matakwa yake. Faqad la ya'budu al-insanu al-asnama wal-ashjara wal-ahjar, yawezekana mwanadamu asiabudu masanamu wala miti wala mawe, Wala yaabudu alqubura, wala siabudu makaburi, lakin yattabi'u hawahu, lakini yeye anakimbizana na matakwa yake, anakimbizana na matamanivu ya nafsi yake. Fahadha abdun lihawahu, huyo ni mtumwa wa matamanivu yake. Faala linsani an yadhara wala yatba illa ma wafaqa alkitaba wassunna. Hivyo anahusia shekhe kwamba vyema kwa mwanadamu atahadhari, asiwe anafata jambo lolote ndani ya hii dini isipokuwa limekubaliana na kitabu cha Allah, limekubaliana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anakuja mtu anawaambia Waislamu, tumtukuze Allah, tusali, tukae hapa tusali rakaa 100 kwa ajili ya kumshukuru Allah. Rakaa 100 ni jambo la kheri, kuswali tumefanya nini? Mwambieni tuandikie au tuonyeshe kwa Allah na mtume wake walituruhusu tukae hapo tusali rakaa 100 za kujisogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unadhani hawafanyi? Wanafanya. Watu wengi wanaowadanganya watu eti ni wanawatibu, tunawatibu matibabu ya kisuni, akikaa ndani ule anasali, unadhani ni mtu amesafiri. Wasali sala rakaa 100, rakaa ngapi? Yetu anajisogeza kwa Allah. Hizi sio ibada za Allah, hizo ni ibada wanasali taqarruban liljin, wanajisogeza kwa yale majini na mashaitani yao, alafu wanakuja kudanganya eti wanafanya kwa ajili ya Mungu. Wana huyu mtu mwema bwana, na mambo yake yote ni ibada tu, ni kuswali tu, anakutibu na anaswali tu. Haya mambo yako kwenye maisha ya watu hivyo. Yeye anakuambia usali rakaa 100 nina. Kwa hivyo ndugu zangu, japokuwa ni ibada, akija mtu akakwambia tukae hapa usiku huyu jamani, tusali kwa ajili ya Allah rakaa 100, muulize, leta maandiko, wapi Mwenyezi Mungu amesema tusali rakaa 100? Hakuna. Maadamu hakuna, ilikuwa jawabu tufanye nini? Tuache. Lakini kwa sababu ni matakwa ya nafsi yake, anaendelea mpaka anafanya mtu. Ndio Mungu anasema amejalia matakwa yake kuwa ni Mungu wake. Ndugu zangu Waislamu, anaweza mtu akawa hakuabudu masanamu wala mizimu wala mawe wala miti, wayarifu tauhida wayarifu sunna, anaelewa tauhid kwamba ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu na kumnyenyekea kwa kumtii na kujiepusha mbali na shirki, hayo anayafahamu. Wayarifu sunna, na anajua katika sunna za Mtume kwamba ni kadha kadha kadha, hayo anayatambua. Lakin lam yaslam min ittibai hawahu, lakini ana ugonjwa wa kutopata salama ya kutofata matamanivu yake. Yani huyo haya mengine iko sawa, lakini ni mtu anayefata matakwa ya nafsi yake jinsi inataka. Huyo anakuwa ni katika hawa wameelezwa na Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu huwapoteza hata kama wana elimu. Kwa hivyo mtu asifanye jambo ila lile limekubaliana na kitabu, limekubaliana na sunna. Tayib. Kuna kauli ya shekhe tena, nimefungua kitabu nikaenda upande wa pili. Kauli ya shekhe anasema la hujjata fa innahu la hujjata laka faqad bayyana rasulullahi li ummatihi sunnata wa awdahaha li ashabihi. Kwa nini usifati matakwa yako mpaka yale yamekubaliana na kitabu au yamekubaliana na sunna? Anasema ni kwa sababu Mwenyezi Mungu na mtume wake wameisha bainisha kila. Atayekhalifu lile waliokuwa nalo kwa sababu wa mtume baada ya mtume hana hoja, atakuwa amefuata matakwa ya nafsi yake. La hujjata liman khalafa wattabaa hawahu liannahu dhalla ba'da albayan, ule mwenye ana khalif baada ya kubainikiwa hana hoja, kwa sababu amepotea baada ya kubainikiwa. Wa baada alilm, Na baada ya kujua, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilm. Tayib, sio kwamba kila mwenye anakhalifu anakuwa ni mjinga. Ala, anaweza kuwa na elimu, laisa jahilan, si mjinga, bali yaarifu alkitaba wa sunna wa yaarifu aqwala ahli alilm, anajua Qur'ani, anajua sunna, anajua maneno ya wanavyoni, lakinaha la tuwafiqu hawahu, lakini yale maneno anayeleta wanavyoni hayakubali, hayawafikiani na santima zake, hayawafikiani na matakwa yake. Fayatrukuha, anayaacha. Wayakhudhu ma yuwafiqu hawahu, kisha yeye anachukua yale yanayokubaliana na matakwa yake. Hadha huwa dhalalu waliyadhu billah, huyo ndio upotevu wa kweli. Mungu atukinge. Yaani mtu anaona maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume na aqwal za maswahaba, lakini kwa sababu haviendi sambamba na matakwa yake, anaingiza fikra zake, kwani maswahaba wao sio, hawakuwa binadamu? Wao pia si ni watu? Wao ni watu na si ni watu. Anaacha maelekezo ya dini kwa sababu tu matakwa yake ni kitu kingine, anafanya kile chenye matakwa yake yanataka, anajitafutia hoja ya kujengea kwamba kwani maswahaba si watu? Wao wanajitahidi na sisi tunajitahidi, kwa sura kama hiyo, kwa sababu anachukua yale yanayokubaliana na matakwa yake. Fatibau lhawa khatirun jidda. Waislamu, mtu kuwa mfata matakwa yako, mfata yale nafsi yako inataka, ni hatari kubwa sana. Faala linsani an yadhara min ittibai lhawa, ni juu ya Muislamu awe anaogopa kufuatafuata venye nafsi yake inataka. Qala Allahu jalla wa ala linabiyihi Dauda alayhi salatu wassalam, Allah alimwambia Nabii Daudi, aya tulikuwa tushaisoma, ya Daudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard, ewe Daud, Allah amekujalia we kuwa kiongozi wa watu katika ardhi hii. Kwa hivyo wahukumu watu hao kwa yale aliyokuelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema wala tattabi'il hawa, wala usifati matakwa ya nafsi yako, fayudillaka an sabilillah, matakwa yako yakakupoteza kwenye njia ya Allah. Innal ladhina yadhilluna an sabilillahi lahum adhabun shadidun bima nasu yawma alhisab, kwa kuwa wale wanayepotea njia ya Mwenyezi Mungu hao watakuwa na adhabu kali siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu kutokana na kusahau kwao siku kama hiyo ya hisabu, kwamba watafika mbele ya Allah kisha waulizwe na walipwe yale walioyatenda. Ndio maana tuogope Waislamu, usifati kitu chochote kwenye dini kwa sababu tu umekipenda. Fata kitu kwenye dini kwa sababu kimekubaliana na kitabu cha Mungu na sunna za Mtume. Walibni al-Jawziyyi rahimahullahu kitabun fi mujalladin dakhmin ismuhu Dhammu al-Hawa. Imamu Ibn al-Jawzi ana kitabu kikubwa sana ambacho malengo yake, jina lake ni kupiga vita watu kufata matakwa ya nafsi zao. Aurada fihi min al-adilla wa aqwali ahli al-ilm, aliweka ndani ya kitabu hicho, alieleza ndani ya kitabu hicho dalili nyingi na kauli nyingi za wanavyoni, walhikam, na hikma nyingi, allati tuhadhiru min ittibai lhawa, ambazo zinatahadharisha na kukemea watu kufata matamanivu yao. Kwa hivyo falwajibu ala linsani an yahdhara min hawahu, ndio maana ni wajibu kwa Muislamu akaye anaogopa asivutwe na matamanivu yake. Fa innahu qad yaslam min ibadati al-asnam wal ajari wal ashjari wal qubur, anaweza akasalimika na hivyo vyote. Wayarifa tauhida wayarifa sunna, akajua tauhidi akajua sunna, lakin lam yaslam min ittibai hawahu, lakini asisalimiki na kufata matakwa ya nafsi yake. Wa hadhihi musibatun adhima, na hii itakuwa ni msiba mkubwa. Faala almuslimi an yadhara min ittibai hawa, kwa hivyo juu ya Muislamu atahadhari Kufuata matakwa ya nafsi yake. Wayakunu hawahu tabaan lima jaa ani rasuli sallallahu alaihi wasallam, matakwa yake yawe yenye kufuata yaliyopokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja kwenye hadithi Mtume alayhi salatu wassalam anasema, la yuminu ahadukum hatta yakuna hawahu tabaan lima jitu bihi, hatokuwa mwenye imani mmoja wenu imani kamili mpaka wakati matakwa yake, matamanivu ya nafsi yake yote yatafuata yale niliyokuja nayo, yatafuata yale niliyokuja nayo. Bimaana ikawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafatwa mafunzo yake na nafsi zetu kwenye kila kitu tunayoyapenda na yale tusiyoyapenda, lakini maadama ni mtume amefanya, tunafanya. Hivi ndio anataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hataki kile ambacho mtume hakufanya, lakini maadamu nafsi yako inakipenda ukakifanya, la. Lakini anataka kile chenye mtume amefanya na akakipendelea, wewe hata kama haukipendi kifanye. Warasulu sallallahu alayhi wasallama, na mtume rehma na amani zimwendee, ma taraka shay'an illa wabayanahu liummatihi, hajatuachia jambo lolote isipokuwa ameliweka wazi, amelibainisha kwa umma wake. Hatta qala ba'dhu sahaba, mpaka baadhi ya masahaba wakasema, ma tufiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallama wa ta'irun yuqallibu janahaihi fil hawai illa wa dhakara lana minhu ilma. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama hakumuitika Mola lihali kuna ndege anakunjua mabawa yake na kuyafunga mbinguni, ila Mtume ametueleza elimu na habari kuhusu ndege huyo. Maana Mtume hakuacha kitu katika hii dini, ili mtu asendi pale anasema lazima niwe na mimi ndiye nataka kusema. Kuna vitu sivikuti ndani ya dini. La, hakuna kitu utakikosa ndani ya dini. Ma farratna fil kitabi min shay. Allah asema sijaacha, hatujaacha, hatujapuuzia ndani ya kitabu cha Allah kuelezea au kubainisha jambo lolote. Mtume sallallahu alaihi wasallam, samahani mbele yenu, alifika kutufunza adabu za kuingia chooni, adabu za kwenda chooni na kutoka chooni. Ni mambo madogo madogo ya chini. Alifikia kuwafunza umma wake adabu za kukidhi haja. Ukiingia sehemu ya kujistiri haja, jinsi utavokaa na nini, akakufunza Mtume. Yaani ni mambo ya chini sana. Inawezekana kweli kuwe kuna mambo ambayo Mtume aliyaacha yanastahili kubainishwa, aje abainisha ya madogo kama hayo? Abadan. Ikiwa anakuja kubainisha mambo kama hayo madogo madogo, ni ishara kwamba yale makubwa yote yaliyohitajika kubainishwa kisha yabainisha Mtume, na akafa na umati wake wamebainishiwa. Ay ma taraka shay'an mimma tahtajuhu albashariyatu, Mtume hakuacha jambo lolote walimwengu wanalihitaji, mimma yukaribuha ila Allah, katika mambo yatayewasogeza watu kwa Allah. Yani sio mambo ya kawaida mtu asisema sasa mbona kuna mambo mtume ya kuacha, mfano yani mambo ya utafiti wa hali ya juu wa kisayansi na nini, watu wanaweza kwenda huko, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama alituachia misingi ya hayo yote. Kwa hivyo mambo yote ya kuwakurubisha watu kwa Allah, bimaana ibada zote zinayojua kama ni ibada zinayokufanya wewe usogelee karibu na Allah, hakuna ibada ila Mtume aliwaachia watu njia ya kuifanya. Ina maana wewe ukija kufanya ibada yote leo hauna mwelekeo, hauna maelekezo ya Mtume, hiyo ibada yako kwa Mungu haijulikani. Kama mfano nimetoa Mtu akija kuambia watu wasali rakaa 1000 au rakaa 100 kwa kila siku za sunna, hazina nafasi, kwa sababu hizo rakaa kwa hiyo idadi na kwa hiyo utaratibu Mtume hajafundisha. Mtume huyo huyo akaeleza kwamba jambo lote lile ambalo linawasogeza watu kwa Allah na linawatenga mbali na kwa Allah, Mtume alilikata, yani jambo hilo Mtume alilibainisha kwa watu. Jambo lolote lile linawatenganisha watu na upotevu na linawatenganisha watu na ukafiri, Mtume alilibainisha. Na ndio maana alisema inni tarikum fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di, mie nimekuachieni jambo ambalo mkishikamana nalo hamtopotea baada yangu. Kitabu Allahi wa sunnati, kitabu cha Mungu na suna za Mtume. Taraka ummatahu ala albaydaa lailiha kanahariha, Mtume aliuacha umma wake ukiwa kwenye njia nyeupe haina doa, usiku wake ni kama mchana wake. Walamma akmala Allahu bihi din, wakati Mwenyezi Mungu alimkamilishia Mtume dini, wa atamma bihi ni'mata, na akamtimizia neema zote alizomwahidi, intakala ila jiwari rabbihi, Mtume hakuwa na haki tena kubaki duniani, hakuwa na haki kubaki duniani, kwa sababu Mtume yuko duniani kwa sababu ya nini? Kutubainishia haki. Sasa ikiwa ameshabainisha haki yote, anabakia tena afanya nini? Ndio maana ilipoteremka ile aya idha jaa nasrullahi wal fath, ile sura ilipoteremka, waraaita an-nasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, baadhi ya masahaba vigogo walielewa kwa Mtume kwamba siku zake za kufa zinasogea, zinasogea, kwa sababu haya ambayo yatayefikia ndio kazi ya Mtume duniani. Ikishatimia kuna baki nini? Ni Mtume awaage, arudi kwa Mola wake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoitimiza dini kwa Mtume, Mtume alihama dunia akamwelekea Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuwa amefikisha wazi kabisa mafunzo yote ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na akasema kwenye khutba yake ya mwisho akiaga kwenye hija ya mwisho, ala hal ballaghtu, jamani nimefikisha. Qalu naam nashhadu annaka qad ballaghta, watu wakapiga sauti, ndiyo tunashuhudia umefikisha ujumbe wako kwa watu, wanasahta, na umenasihi. Qala allahumma shahad, Mtume akasema Mwenyezi Mungu kuwa shahidi wa hayo wanayoyasema. Kwa jumla, ndugu zangu Waislamu, khulasatul qawl, uchache wa maneno ni kwamba dini ya Mwenyezi Mungu ni ile inayofafanuliwa na kufasiriwa na maneno yanayotoka kwa Allah na mtume wake. Haifafanuliwi dini biarai rijal, kwa rai za watu na matakwa ya watu, mapendekezo ya watu, siyo ndiyo yanaifasiri dini. Lakini kinachofasiri dini ni kitabu cha Mungu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hiyo ndio dini salama, yule atayefuata yuko vizuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na matakwa ya nafsi zetu, haiendi na matakwa ya nafsi zetu kadiri yalivyo, na kwamba mtu anaweza kuingia katika balaa ya shirki kwa sababu ya kufuata matakwa ya nafsi yake. Haya ni maneno mafupi kuhusu darasa letu. Na tunaacha fursa kama kuna mtu anaulizwa, kuna jambo alikueleweka ndani ya haya tumezungumzia kwenye darasa, tunampa fursa inshallah.